Wengine unasikia tu ukiona mtu anapita katika hali ngumu, au unapoona wahitaji, unapoona watoto wa mitaani, unasikia kuugua, unasikia moyo mpaka unauma. Huo ndio utumishi wako. Hakikisha unasimama kwenye huo utumishi, kwenye hicho kitu ambacho Mungu alichokuletea duniani. Na anasema nitengee Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Umeitiwa kazi gani, mtu wa Mungu? Roho Mtakatifu yupo anazungumza hata sasa. Yuko Roho Mtakatifu anaweza kukwambia wewe utumishi wako uko kwenye nini, anataka umtumikie Mungu kwenye kitu gani. Kuna siku moja mtu aliniuliza swali, akasema, mtumishi, furaha yako wewe ni nini? Nikamwambia furaha yangu. Anasema, kwa hiyo wewe watu wengine wanafurahia kwenda disco, wanafurahia kufanya hivyo, wanafurahia kutoka mitoko, wewe furaha yako ni hii? Nikamwambia ndio. Naambia furaha yangu mimi ni kuona jambo hili linakuwa linafanyika, au unapoona nimefanya kitu fulani kwa mtu mwingine nasikia furaha moyoni mwangu. Kwa hiyo kila mmoja ana utumishi ambao Mungu ameweka ndani yake.